Mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2023, Jumuiya ya Kujihami ya Nchi za Magharibi NATO ilikuwa ikiadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1949. Katika maadhimisho hayo pia lilitokea tukio kubwa zaidi ambalo pengine katika historia ya Ulaya hivi sasa litakuwa ni tukio la kukumbukwa sana, pale ambapo nchi ya Finland ilikuwa ikijiunga na jumuiya hiyo na kuwa nchi ya 31 kuwa mwanachama wa NATO. Hatua ya Finland kujiunga na jumuiya hii ya Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO imekuwa ikizua mazungumzo mengi sana, hususan katika wakati huu ambako Urusi na Ukraine zipo katika mapambano ya kivita. Ni nini hasa kinachoendelea katika mvutano huu wa siasa za Ulaya? Tutakuwa nami hii leo katika CHEKECHE. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami nitakuwa studioni hapa na Ibrahim Rahbi. Karibu sana Ibrahim.
Shukran Moses.
Sambamba na Ibrahim Rahbi tutakuwa tuko naye pia Joseph Kenene. Hii leo tutakuwa tukizungumza naye kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini tutaungana naye kwa njia ya mtandao. Joseph Kenene, karibu sana katika CHEKECHE hii leo.
Asante sana Moses.
Haya, na tuanzie hapo kwenye nchi ya Finland kujiunga na NATO na kuanza kuzua sasa mazungumzo ambayo pengine yanaonyesha ni kwa kiasi gani bara la Ulaya pengine linazidi kugawanyika ama pengine linaendelea kushikana zaidi. Rahbi, kwa Finland kujiunga na NATO, nini tafsiri yake? Nchi za Ulaya zinazidi kuungana ama nchi za Ulaya zinazidi kusambaratika, tukiangazia pia mgogoro unaoendelea hivi sasa baina ya Ukraine na Urusi?
Okay, shukran Moses. Jambo hili lina tafsiri inaweza kuwa mbili mpaka tatu, hasa kwa Finland kujiunga na NATO. Inategemea unamuuliza mtu yuko upande gani. Nitakwambia, ukimuuliza mtu ambaye yuko upande wa mashariki na kusudia upande wa Urusi, atakujibu tu kuwa hili ni uchokozi wa moja kwa moja ambao wamekuwa wakiuzungumza kwa miaka mingi kuhusu uchokozi huo. Sasa kwa wenyewe wanahisi kuwa baadhi ya mikataba yao ya zamani na makubaliano ya kutokusogea upande wao wa mashariki kama yamekiukwa sasa na upande wa magharibi, wanazidi kusogea kwenda upande wa pili. Lakini ukimuuliza mtu ambaye yuko upande wa pili, hasa upande wa magharibi wa NATO wenyewe, hao kwao wanahesabu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuijumuisha Finland kwenye umoja huo ambayo ni nchi kubwa sana ukilinganisha na nchi ambazo zimewahi kuwepo NATO. Mfano ukiangalia Estonia, Latvia na Lithuania ambazo tayari zenyewe ni mwanachama wa NATO. Ukitazama Finland ukubwa wake, eneo la mpaka sasa limeongeza kutoka 1250 iliyokuwa awali, wao peke yao wana mpaka wa kilomita 1340. Kwa hiyo unaweza ukahisi ule ukubwa wa NATO kujitanua umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tafsiri ya upande hizi mbili inaonyesha upande wa pili utakwambia ni uchokozi, upande huu atakwambia ni mafanikio. Lakini kwa mtu asiyefungamana na upande wowote anakuwa na wasiwasi kuwa dunia inaenda wapi? Huenda sasa tunarudi kwenye vita baridi au tunarudi kwenye tishio la nyuklia ambao liliwahi kuikumba dunia na mpaka kufanya baadhi ya madola kuamua kutokuwa na upande, ikiwemo Finland na Sweden na Malta na baadhi ya nchi ambazo ziliwahi kuamua kuwa sisi tuko pembeni. Kwa hiyo swala kama hili lina tafsiri tatu tofauti, inategemea tu unamuuliza nani.
Kenene, nikigeukia kwako wewe, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, yeye katika hotuba yake wakati wakiidhinisha Finland kuwa mwanachama wa NATO alikaririwa akisema kwamba NATO ndiyo jumuiya ambayo imekuwa ina mafanikio makubwa zaidi hivi sasa, hivyo anaipongeza Finland kwa kujiunga nayo. Wewe mtazamo wako ni upi katika kauli hiyo?
Asante Moses. Kauli hiyo naungana nayo mkono kwamba umoja huu wa majeshi ya kujihami ya NATO ama North Atlantic Treaty Organization wamekuwa ni umoja wenye mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kwa mfano wamefanikiwa kuzuia mizozo mbalimbali japokuwa njia zikuwa ni za usawa na amani, ukilinganisha na UN ambayo ndio chombo mahususi ambacho kingetakiwa kidhibiti mizozo mbalimbali kupitia ile Security Council. UN yenyewe ina ile Peace Keeping Army, lakini kunapokuwa na ukiukwaji ama kuzidiwa, NATO imekuwa ikiingia. Tumeona imefanya hivyo mara nyingi na imefanikiwa. Kwa hiyo alikuwa sahihi kusema kwamba NATO ni muungano pekee ambao umekuwa na mafanikio ukilinganisha na miungano mingine. Labda tukirudi kwenye historia kidogo, NATO imekuja baada ya Soviet Union.
Tukumbuke muungano uliodumu muda mrefu wa Kisovieti tangu mwaka 1922 mpaka miaka ya 1990 ulipokufa. NATO pekee ndio ilikuja kuangusha by the way, na iliungwa ili kujihami kwa sababu kwa kipindi kile Urusi alikuwa anataka kusogea upande wa Ulaya ya Mashariki hadi kuingia katikati. Sasa hawa wakajiuliza sasa Uingereza, Ufaransa, kwa sababu Ujerumani baada ya vita ya pili ya dunia yeye aligawanyika kwenda kwenye Western Germany iliyokuwa chini ya Soviet Union na Eastern Germany. Sasa NATO wakajiunda ili kujihami, ili Urusi na wenzake wa Kisoviet wasije wakaendelea kuzichukua zile nchi moja moja. Kwa hiyo kuanzia pale NATO ilifanikiwa hadi miaka ya 1990 walipofanikiwa kuiangusha kabisa Soviet Union. Lakini sasa hivi tena licha ya kuangushwa Urusi kama Urusi peke yake isiyokuwa ndani ya muungano wa Kisovieti imefanikiwa kuregain nguvu zake za zamani zilizokuwa nazo ndani ya Soviet Union. Kwa hiyo likawa ni tishio jingine kwa NATO, ndio maana ikaendelea kuendeleza ukubwa wake. Kama alivyosema Rahbi hapo awali, walikuwa na mpaka wa miles 750 na kitu hivi kama kilomita 1200. Kwa hiyo kuichukua Finland kuna ongeza ukubwa ule kwa mara mbili ya awali na inaongezea uwezekano wa NATO kuingia kwa jeshi la ardhini kwenda Urusi. Kwa hiyo kauli hiyo ya kiongozi wa NATO kwamba NATO imekuwa na mafanikio ni dhahiri na ni kweli kabisa.
Rahbi, kama hiyo kauli ni kweli kama alivyosema Kenene, hiyo ndio ambayo inamtisha sana rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kitendo cha Finland kujiunga na NATO. Umezungumzia suala la mpaka, lakini pia wenyewe wanajipambanua kwamba wana mafanikio makubwa sana, kwa hiyo wanaipongeza Finland. Kwa nini inamtisha Vladimir Putin?
Putin anarudi pale pale kwenye kauli yake ambayo amekuwa akiitoa hata kwenye ugomvi wake mkubwa na Ukraine ambao anasema kuwa ni kwa sababu ya NATO, japo kuwa kwenye ugomvi wa Ukraine una mambo mengine ndani yake tu, sio swala la NATO kuwa vile. Kwa kauli ya kusema kuwa wamezidi kutanua au tishio la kuja kwa upande wa Urusi ni tishio kubwa linakuja, kwa sababu mfano Finland, ukichukua Finland ni nchi ambayo ina jeshi katika nchi za Ulaya zenye jeshi zuri kabisa. Finland ilikuwa imejipanga muda mrefu. Ina jeshi la zaidi ya wanajeshi 280,000, wana askari wa reserve zaidi ya 900,000, wana ndege zaidi ya 700. Kwa hiyo unahisi ni ukubwa wa jeshi ambalo ni kubwa sana ambalo linakuja kuwa ni tishio zaidi kwa upande wa huku. Sasa kama Urusi alikuwa na wasiwasi na NATO kwa sababu tu ya ukitazama nchi ambazo zilikuwa zinagusa ardhi yake au zilizokuwa na mpaka na ardhi yake ni Estonia, Latvia, Ukraine ambayo sio NATO lakini ilikuwa inahofia. Kwa hiyo ilikuwa na nchi chache ambazo zinagusa eneo lake, labda na eneo lake la Kaliningrad dogo ambalo lina Poland. Sasa leo hii mpaka unaongezeka mkubwa zaidi, maanake kuna uwezekano mkubwa wa NATO sasa kutaka kuitumia ardhi ya Finland ambayo ni kubwa zaidi kuja kwa upande wa pili. Finland ina kumbukumbu kuwa jinsi Putin anavyoitazama Ukraine tishio kwake kwa kipindi hiki ambacho mpaka akaenda kuivamia, ndivyo Stalin alivyokuwa akitazama Finland kwa miaka ya nyuma, kwa sababu hii Ukraine yote ilikuwa ni Soviet. Kwa hiyo hapakuwa na tishio lolote la upande wa pili, isipokuwa tishio la Kisoviet kuhisi kutoka magharibi lilikuwa upande wa Finland, na ndio maana wamepigana vita mara mbili, wameivamia Finland. Kwa hiyo Finland iliamua kukaa neutral bila kuwa na upande, na yeye na Sweden. Lakini sasa uamuzi wa Urusi kwenda kuivamia Ukraine ilileta tishio, kwa sababu kabla ya hapo hata wa Finland wenyewe walikuwa hawataki swala la kujiunga na NATO, walisema sisi tubaki hivi hivi. Lakini kitendo cha Urusi kuivamia Ukraine, idadi ya ndani ilibadilika. Hata wenyewe wa Sweden idadi ilifika zaidi ya asilimia 80 ya wa Finland wanataka kujiunga na NATO. Maanake kuwa wakahisi kuwa kwa sababu wana kumbukumbu ya vita ya 1939 mpaka 40 Soviet iliwavamia na ilienda kuwalazimisha kuchukua ardhi yao. Asilimia 11 ya ardhi ya Finland ilichukuliwa na upande wa Soviet. Kwa hiyo wana kumbukumbu kuwa huyu tumeamua kuwa tuko hatuna upande, lakini kaisha ivamia Ukraine. Nadhani tuna kumbukumbu mbaya na yeye anaweza siku yoyote akatuvamia. Kwa hiyo wao wakawa na pressure hiyo kuwa sasa tuamue kuchagua usalama. Kwa hiyo wameona wakati mwingine waende upande wa pili, na hiyo ndio linazidi kuwa tishio kabisa. Kama Putin angefikiria kabla, yani kuwa angeambiwa kuwa kwa kitendo chako cha kuingia Ukraine, Finland na Sweden zitaingia NATO, angefikiria mara mbili kuingia Ukraine na asingeingia. Angetafuta njia nzuri ya kumaliza huo mgogoro.
Shukrani Rahbi. Tugeukie sasa hivi kwa Kenene. Kenene, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema yeye hana ugomvi wowote na nchi ya Sweden wala nchi ya Finland, isipokuwa iwapo NATO itatumia ardhi ya Finland ama Sweden, iwapo na yeye atapata huo wanachama wa kujiunga na NATO, basi iwapo ardhi zao zitatumiwa kwa ajili ya kusogeza majeshi ya NATO karibu na mipaka na mpaka wao wa Urusi, basi yeye atatumia hiyo kama nafasi ya kuretaliate, kuzishambulia nchi hizo, kwa sababu hayo yatakuwa ni matishio kwake yeye.
Naam.
Hili wewe unalitazamaje?
Ni kweli kabisa. Endapo NATO atatumia mipaka yake, wanamweka kwenye hatari kubwa sana. Ikumbukwe pembeni mwa Finland kuna Norway na yenyewe ina share mpaka kidogo na Urusi, na Norway pia ni mwanachama wa NATO, lakini Norway yeye alifanikiwa kuwa mwanachama na kubaki na amani kwa sababu hakuwahi kuruhusu majeshi ya NATO yalete military bases zake pale, labda akichokozwa. Kwa hiyo Finland anaweza akaingia umoja wa NATO, pengine kusiwe na vita, lakini wasiwasi mkubwa ni endapo atatumia ardhi yake kuweka military bases pale. Kama tulivyosema hapo awali kwamba Finland ina mpaka zaidi ya kilomita 1300 na Urusi, na mpaka huu upo katika sehemu ya mikakati ile inaitwa the Kola Peninsula. Ile Kola Peninsula ambayo iko katika north east ya Urusi ndio sehemu pekee ambayo ina silaha nyingi za nuclear. Kule ndio nuclear arsenal ya Urusi, na sehemu ile pia ina bandari ya Murmansk ambayo ni bandari pekee katika the Arctic Sea ambayo huwa haigandi misimu yote. Kwa hiyo ni hatari sana kwa Urusi kwa sababu wakisogea wakaingiza military base pale Finland, kwanza kabisa wataweka detectors ambazo zitaruhusu kudetect zile launching facilities za Urusi ambazo nyingi zipo kule upande wa Kola Peninsula. Jambo la pili, military base zote za Urusi ambazo ziko kusini mwa Urusi zimekuwa zikitegemea supply ya kule Kola Peninsula ya silaha. Na njia pekee ya kuleta silaha hizo ni kupitia ile highway inaitwa R21 inayotoka Kola Peninsula inapita mpaka St. Petersburg ambao ni mji ulio kilomita takriban 150 kutoka Finland. Kwa hiyo wakiingiza military base zao pale Finland na wakaizunguka strategically ile Kola Peninsula kwa kutokea Norway na Finland, Urusi atalazimika kutumia njia ya ardhi, yani ile R21 kupeleka silaha kusini mwa Urusi. Na njia ile iko sambamba na mpaka wa Finland, imeachana kwa takriban kilomita 100. Kwa hiyo wakiingiza majeshi yao ndani wakablock ile supply ya silaha, watakuwa wameitenganisha Kola Peninsula na Urusi ya chini. Litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Urusi kwa sababu kule ndiko ambako kuna nuclear warheads zake na ndiko anakotengenezea silaha zake kali, na hata hizi submarine nyingi anazilaunch kule ili ziweze kuja kwenye Baltic Sea. Kwa hiyo endapo Finland ataruhusu NATO walete majeshi yake pale, utakuwa ni uchokozi wa waziwazi kwa sababu hatimaye NATO atakuwa wameingia kwenye moyo wa Urusi. Ukraine haikuwa moyo wa Urusi, japokuwa ilikuwa ni njia rahisi kwa Umoja wa Ulaya kutokea upande wa mashariki kuingia Urusi, lakini Finland kwa sababu wakishaingia pale, ikumbukwe Sweden naye ameomba, pengine mwisho wa mwaka huu akakubaliwa. Sasa Sweden akiingia, ukiongeza na Finland, watakuwa wameizunguka ile Baltic Sea, na pale kuna kisiwa cha Sweden kile kinaitwa Gotland ambacho kitawekwa kuwa ni makazi ya Air Force zile za NATO. Urusi ana sehemu ndogo sana ya Baltic Sea, ile Kaliningrad ambayo pekee inatumia njia ya maji kutokea St. Petersburg kuja kule kuleta silaha, kwa sababu katikati ya Kaliningrad na Belarus ambaye ni mshirika wa Urusi, kuna himaya nyingine ya NATO pale. Kwa hiyo ujio wa Finland ni faida kubwa,
Tunaomba radhi kwa kukati.
lakini hatari inabaki kwa jiunga tu kama ilivyokuwa Norway.
Shukrani sana. Niulize swali moja hapo hapo Kenene kwa haraka. Kwa haya ambayo umetueleza, unafikiri kwamba ni Marekani anaitumia NATO kwa ajili ya yeye kumdhibiti Urusi, ama ni kweli kwamba NATO kwa ujumla wake inayahitajia haya yote?
Kuna majibu ya pande mbili. NATO kwa ujumla wake ni kweli, lakini ushawishi mkubwa unatoka Marekani, na sio kwa sababu NATO ina nchi za Marekani ya kaskazini Na nchi za Ulaya. Lakini nchi za Ulaya zimekuwa zikiishi kwa amani na kufanya biashara na Urusi kwa muda mrefu sana. Ila kwa sababu kiongozi mkubwa wa NATO ni Marekani na amekuwa akitoa bajeti kubwa na kutoa msaada mkubwa wa kijeshi na kisilaha, amekuwa akishawishi na hata hii kuiangusha Soviet Union ilikuwa ni ushawishi wake mkubwa. Lakini Umoja wa Ulaya na NATO kwa ujumla walikuwa wakifanya kazi na Urusi vizuri kumtoa Marekani peke yake. Kwa hiyo inakuwa ni NATO lakini chini ya ushawishi wa Marekani.
Shukrani sana Joseph Kenene kwa uchambuzi huo. Wakati huu sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Hii ni Chekeche, tafadhali usiondoke. Jina langu ni Moses Mohamed. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Chekeche usiku wa leo. Jina langu ni Moses Mohamed. Studioni niko naye Ibrahim Rahbi, lakini pia kupitia katika njia ya mtandao niko naye Joseph Kenene tukiangazia swala hilo. Na moja kwa moja nirejee tena kwako Rahbi. Wakati haya yote yakiendelea, Finland yeye anatarajia kunufaika nini haswa kwa kujiunga kwake na NATO, ili hali alikuwa yuko huru na maisha yake yalikuwa yanakwenda tu salama?
Faida kubwa ambayo Finland ambayo anaweza kaipata kwanza ni swala la usalama na ulinzi. Hivi sasa anajihisi kama yuko kwenye kivuli cha wengi. Ni vigumu sana kwa Urusi kushambulia nchi yoyote ambayo inahusika na NATO kwa sababu anafahamu kuwa itakuwa ni hatari upande wake. Lakini kifungu cha 5 ambacho ni cha mkataba wa NATO kuwa mwanachama yoyote akiguswa wote tutaingia kwa pamoja. Kwa hiyo tayari hivi sasa Finland anatembea na hicho kifungu cha 5 ambacho kuwa endapo ataguswa lolote linaweza kutokea. Uvamizi wa Urusi Ukraine uliondoa amani Finland, yani watu kujihisi wako salama au wa Finland kujihisi wako salama au kuhisi chaguzi lao la karibu miongo 7 la kukaa bila upande kama ulikuwa ni uamuzi sahihi. Kwa hiyo iliwastua kwa wao kuhisi kuwa nini kitafata, kwa sababu huenda kingefata kwa sababu ya rekodi za Finland zilivyo. Finland kuanzia mwaka 94 ilianza uhusiano wa moja kwa moja na Ulaya na NATO. Kwa hiyo hata mazoezi ya kijeshi Finland imekuwa ikifanya mara nyingi na NATO, ana uhusiano wa kubadilishana mbinu na kila kitu. Uhusiano umekuwa ni mkubwa zaidi kuzidi hata Ukraine ilivyokuwa na uhusiano na NATO. Kwa hiyo huenda ungesababisha mtafaruku hapo baadaye. Na sasa Finland wakawaza vipi kama ingetokea wakati huo hawana kivuli chochote cha kujikinga, manake walikuwa na wao wanaenda kama Ukraine, walihisi kama huenda Urusi akimalizana na Ukraine huenda akahamia upande wao.
Akarudi kwao.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawajengea wasiwasi wa muda mrefu. Mfano Sweden ukiangalia ina zaidi ya miaka 200 haijafungamana na upande wowote kwa historia. Imekaa tu kwenyewe, ni nchi ambayo haiendi kushoto wala kulia, lakini na wao wameingia na wasiwasi huu kuwa sasa hatuko salama, kwa hiyo wapi tukimbilie? Kwa hiyo wanajihisi wako wanaenda upande wa pili, na ndivyo hali kadhalika ambapo Urusi wakasikia wanakuambia hatuna ugomvi na Finland. Na hata Putin alilizungumza hilo mwaka jana wakati Finland na Sweden zinaomba wanachama. Alisema sisi hatuna shida na hao, lakini shida yetu itakuja moja tu, kuwa ikiwa NATO wataenda kuweka silaha pale na sisi tutajibu vile watavyofanya. Kwa hiyo Finland hivi sasa anahisi kuwa tuko wengi, maanake sitoumia peke yangu au niko kwenye kivuli fulani. Sema licha ya kuwa ikiwa atakuja kukubaliana na uamuzi wa NATO kuweka bezi zake pale za kijeshi na ardhi yake kutumika, huenda ikaamsha sasa ari nyingine ambayo kwa Finland hawakuitarajia.
Bezi za kijeshi, ardhi yake kutumika kuweka.
Lakini hii inategemea na serikali mpya ambayo imeingia madarakani wiki iliyopita ya Finland. Ikiwa baada ya kuunda serikali ya waziri mkuu, hata kama bunge litapiga kura litaamua kuwa NATO wanaweza kuitumia ardhi yake, lakini inaweza ikaamua kubaki kama Norway, kuwa licha ya kuwa wao ni wanachama wa NATO, lakini bado wamezuia kuwa sisi hatuhitaji kuwepo hapa NATO. Lakini kuna nchi ndogo kama Estonia, Latvia na Lithuania zenyewe zilishakubali na NATO wana bezi zao ziko pale na zinafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Asante Rahbi, ngoja hivi sasa tugeukie tena kwa Kenene. Kenene, siku za karibuni Rais Vladimir Putin pamoja na Rais wa China Xi Jinping wamekuwa na uhusiano wa karibu na pengine inatajwa kwamba anaweza akasaidia katika kuleta usuluhishi wa mgogoro wa kivita unaoendelea baina ya Urusi na China. Kuja kwa Finland katika NATO, jambo ambalo tayari Vladimir Putin hakuwa akilipenda tangu awali, linaweza likaleta athari kiasi gani katika kutafuta suluhu ya mgogoro ambao uliopo Ukraine, hususan kwa kumtumia Xi Jinping?
Asante. Kuja kwa Finland kwenye umoja wa NATO kwanza kumeongeza uchokozi mkubwa na tayari kumekiuka makubaliano. Lakini Xi Jinping yeye ana uhusiano mzuri sana na Vladimir Putin na Urusi kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza kumeongeza ushawishi wake. Ukumbuke katika ile Security Council Uchina ni rafiki wa kweli wa Urusi. Kwa hiyo maamuzi mengi ambayo yanamuathiri Urusi, Uchina amekuwa akia back up na akimsaidia Urusi. Lakini mbali ya hapo Uchina amebakia kuwa mshirika pekee wa Urusi ambaye ana mpaka mkubwa baada ya mipaka mingine yote ya kaskazini na magharibi mwa Urusi kuwa mikononi mwa NATO. Kwa hiyo Rais Putin anashawishika pia kuongeza mashirikiano yake na Uchina kwa sababu ikitokea NATO wameingiza military base zake pale kwenye ardhi ya Finland, sehemu pekee ambayo itamsaidia Urusi ukiachana na mpaka wa Irani huku chini na itabaki ni upande wa China ambaye anashia naye sehemu kubwa sana ya mpaka zaidi ya nchi nyingine zote hizi. Kwa hiyo anabaki kuitegemea hiyo, lakini ukiangalia strategically sehemu ya mpaka wa Urusi hakuna military arsenal nyingi za Urusi, ziko upande wa kaskazini mashariki ambako ndo kuna Kola Peninsula. Kwa hiyo pengine itatoa mbinu mpya labda ya Putin ku structure upya jinsi gani anaweka arsenal zake azisambaze kote nchini, kwa sababu pale ameshakaliwa moyoni mwake. Labda tutarajie ataanzisha kule kusini na Uchina ambako pia ni hatari, kwa sababu hatujui kama wataendelea kuwa marafiki wa kudumu miaka yote. Kwa hiyo ni wakati wa sintofahamu kidogo kwa upande wa Putin. Tutarajie pengine China na ushawishi wake watabaki kumbaka na kumsaidia endapo NATO ataleta majeshi rasmi kwenye ardhi ya Finland ili kuweza kuzuia vita isiwe kali zaidi.
Fanye nini?
Ni vigumu kwa uamuzi wake ikiwa atachukua huo uamuzi, manake ni uamuzi ambao utakosti nafasi yake, yani utagharimu nafasi yake ya urais pale, kwa sababu atawaambia nini Warusi kuwa nini kilichokupeleka, umepata kipi, umeturudisha hapa, umefaidika nini?
Utagharimu nafasi yake.
Kwa sababu kwa hivi sasa ikiwa Putin ataamua kuwa tuiondoe nchi yetu, tumalize hili swala, turudi huku, manake yeye ndio kapoteza. Alitoka kwenda kupigana wakati nchi yake ikiwa na mpaka wa kilomita 1200. Leo hii anarudi bila ushindi akiwa na zaidi ya mara mbili ya ile. Manake tishio alilotuambia kuwa tishio la NATO manake ni kubwa zaidi kuliko alivyokwenda. Sasa atatuambia nini? Kwa hiyo kwa vyovyote vile Putin anaweza kubaki ashikilie alichokishikilia kama dhamana yake ya kuwaweka sawa wale wengine wa upande wa pili, japokuwa mara zote amekuwa akitaka kuzungumza na wao upande wa pili, kwa sababu wanahisi kama wameshikilia kikubwa, wanakataa yale mazungumzo, manake wanataka wamvute zaidi. Sasa hapo ni kuamua ye mwenyewe kuwa aongeze alicho nacho kushikilia ili iwe kama dhamana yake ya mkataba mpya utaokuja. Sasa na mkataba wenyewe ni lazima utaihusisha Finland pia, kuwa sasa hii Finland itakuwaje. Lakini wakati wa upande wa pili unarudi wao NATO wanakuambia maamuzi ya upande wetu hayahusiani na upande wa pili, kuwa sisi kama Finland yenyewe itaidhinisha kuwa tupeleke jeshi, hatutojadiliana na Urusi kuhusu hilo swala, tutapeleka.
Shukran sana Ibrahim Rahbi. Joseph Kenene, dakika moja ya kufunga, nini ushauri wako kuhusiana na hatua ya Finland kujiunga na NATO hususan kwa nchi ya Urusi?
Asante Moses. Ushauri wangu kwa nchi ya Finland kwanza kabla ya Urusi, wanaweza wakajiunga NATO lakini wasipeleke military bases za NATO pale kama ilivyokuwa Norway. Wawe wanachama wa NATO lakini wabaki kuwa vile vile hasa militarily. Upande wa Urusi wafikirie kudiversify their nuclear arsenal ambayo ipo katika Kola Peninsula mwa Finland na Norway, warudishe katikati ya nchi na chini. Ni kweli wameweka kule juu kwa sababu ya bandari ya Murmansk na hata chini bandari nyingine za White Sea. Lakini kuwa na nuclear arsenal nyingi upande mmoja ni hatari sana, hasa adui anaposogea mlangoni. Kwa hiyo kwanza, ushauri wangu kwa upande wa Urusi wafikirie kuweka nuclear arsenal katikati ya nchi na hasa kusini mwa nchi jirani na China, kwa sababu kule juu kumekwisha kaliwa tayari na adui.
Nikushukuru sana Joseph Kenene kwa kushirikiana nasi hii leo katika Chekeche, wakati tulipokuwa tukitazama Finland ikijiunga na Jumuiya ya Kujihami ya Nchi za Magharibi NATO. Lakini pia nimshukuru Ibrahim Rahbi ambaye tulikuwa tuko naye hapa studioni kwa uchambuzi wa mada hiyo hiyo. Jina langu ni Moses Mohamed, tukutane tena panapo majaliwa wiki ijayo.